Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 70-80, simu yake alihisi kwamba imeharibika. Akaenda dukani kwa fundi wa kutengenezea simu, na alipofika kwa fundi akamwambia fundi, simu yangu haifanyi kazi, sijasikia simu kupigwa kwa muda wiki moja nzima, hebu itizame simu yangu. Fundi akaitizama simu akamwambia kwamba hii simu yako baba ni nzima, haina kasoro yoyote. Mara tu yule mzee akaanza kulia, machozi yakaanza kumtoka kwenye macho yake. Fundi akashtuka, akamwambia mzee, una kitu gani? Mbona hivi? Akaambia, kama simu yangu ni nzima, sijasikia sauti ya watoto wangu kwa muda wiki nzima. Mzee akamtoka machozi kwa wingi, jambo lilimfanya mpaka yule fundi naye akalia. Ndugu yangu ambaye unanitizama hivi sasa, najua kwa maisha tunaishi hivi sasa ni tabu sana kwenda kila siku kwa mzazi wako. Huenda unaishi mji mwingine na ni tabu sana kwa sababu ya makazi, lakini simu inaweza kachukua dakika moja tu au sekunde moja, ukampigia mzazi wako akasikia sauti yako. Mzazi wako hataki pesa yako, mzazi wako anataka kusikia sauti yako kwamba wewe ni mzima, wewe una afya nzuri. Huu ni ujumbe ndugu yangu, hususan ambao nyie mnaifanya kazi katika nchi za Kiarabu na wengine mpo nchi za Kizungu, basi jaribuni kuwapigia wazazi wenu simu at least once a week, mara mbili kwa wiki, mara tatu. Kila ukijitahidi inakuwa ni zaidi. Anajihisi yule mzazi kwamba upo naye karibu na uko mbali na wewe. Wabillahi tawfiq. Salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ujumbe wa siku ya leo Ijumaa, Novemba 2021.